Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yep. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe 9 hii mwezi wa pili, Jumapili mwaka 2020. Karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumapili njema kabisa, kumekucha, kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji. Waenda kanisani basi time ndo hii, misa ya kwanza ndo hivyo imeshaanza 12 hii hapa na kitu basi waenda kanisani sasa hivi muda ndo huu hapo. Wale ambao mmepumzika labda mtaenda misa ya pili, mpenzi mtazamaji, basi haina shida. Magazeti haya hapa basi nakuwekea mpenzi mtazamaji hapo uweze kuyasoma mapema, afu ndo baadaye uende kanisani. Kwa wale ndugu zetu wa Sabato, nadhani jana wamekamilisha ibada yao, wako nyumbani sasa hivi wametulia, na wale ndugu zetu Waislamu basi ndo kabisa wanamalizia weekend vizuri. Basi magazeti haya hapa jamani, ndugu zangu wa Tanzania, karibuni sana niwasogezea magazeti haya hapa kama kawaida. Mimi kila siku asubuhi na mapema na kuwa nawasogezea vichwa vya habari vya magazeti ya michezo na burudani na hard news ambayo yanakuwa yamejitokeza katika nchi yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu sana. Tuanze na Mwanaspoti hii hapa, wanakuambia Senzo, hatima ya Sven ipo kwa Mo. Anakuambia sauti inatosha mwa I love you Yanga. Anakuambia Molinga hashikiki, mwamuzi ni yale yale. Pia anakuambia marefa watibua posho zao za tikisa, wengine wajitoa. Pia anakuambia Chirwa aibeba Azam FC, wanasema Aussems aituliza Simba. Karen Gardner hatari fire. Huyu ni mtoto wa mtangazaji mashuhuri kabisa nchini Tanzania, anafahamika kwa jina la Gardner G Habashi. Wanakuambia mtoto wake ni hatari fire. Hatari gani hiyo? Basi ingia katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti, utaweza kujua nini kinachoendelea. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia money talk, ni hela inaongea. Neymar atikisa Ufaransa kwa mshahara wa kibosi. Unaona bwana Neymar huyo pamoja na bwana mdogo hapa Mbappe. Vijana wadogo kabisa bwana, kitu anakipiga huko katika soka la Ufaransa, kuna wanapiga pesa nzuri tu, ndio nakwambia hela inaongea, kama unavyoona wenyewe wanashangilia bao hapa. Basi tuachane na magazeti ya michezo pamoja na hizi burudani za hapa na pale, tuingie katika magazeti ya hard news tuyasikilize na yenyewe anatuambia nini siku hii ya leo. Na katika hayo magazeti basi tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia habari za kimataifa, wa Kenya wamwaga kitaifa Rais Daniel Arap Moi kuzikwa Jumatano, ukurasa wa 29. Unatuambia hivyo, wanakuambia mahubiri ya Jumapili leo, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukurasa wa 9 pia inapatikana hiyo habari. Wanasema Kinana Makamba sasa shubiri CCM, anakuambia sababu za Simbeye kung'atuka PSF, anakuambia hadharani. Pia wanasema wazazi waeleza walivyolala na maiti ya mtoto wao wakiamini amezimia tu. Wanakuambia mtoto awaka maskofu moto wa waka, kumradhi, ni moto wa waka maskofu kwa KKKT. Anakwambia aliyechana kitabu cha dini afikishwa mahakamani. Ukurasa wa 5 unaweza ukaikuta hii hapo habari. Katika habari picha unaonekana hapa wana CCM kibao kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, wakiwa katika mkutano kabisa, wana CCM kibao ni kijani tu imejaa hapo, wanakwambia Kinana Makamba sasa shubiri CCM. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanasema Mwalinga akoleza moto wa mabao, kama unavyoona hapo wana Yanga mpenzi mtazamaji ni moto. Wanakwambia Pep Guardiola ampa ujumbe mzito Messi. Ujumbe gani? Hebu kamata gazeti hili hapa la Mwananchi utajua huo ujumbe ambao amepewa huyu hapo mkali. Katika gazeti la Habari Leo wanasema pia wafanyabiashara ndogo wa almasi wa ula. Wanasemaje hapa? Nikusomee kidogo. Wanasema kwamba wafanyabiashara wadogo wa madini ya almasi mkoani Shinyanga huko wanatarajia kuuziwa asilimia kama 5 hivi ya almasi inayochimbwa na mgodi wa almasi wa Williamson kama njia mojawapo ya kuwanusua kiuchumi na kuimarisha masoko ya madini. Habari njema kabisa kwa vijana wa Shinyanga huko. Wanasema pia JPM atunuku kamisheni maofisa wanakwambia kadeti 128. Yanga yalipa kisasi kwa Ruvu, ukurasa wa 24 inapatikana habari hiyo. Wanakwambia Pinda wang'oeni makada wala rushwa. Katika habari picha anaonekana huyu hapa King, mimi napenda kumuita King, wengine wanamuita Jiwe, wengine wanamuita Kichwa, kila mtu anampa jina lake. Huyu hapa JPM akikagua au mafande maaskari wa JWTZ alikuwa akiwatunuku jana. Hii hapo katika ukurasa wa nyuma pia wanatuambia Guardiola Messi atamalizia soka Barcelona. Yanga yalipa kisasi kwa Ruvu Shooting, anakwambia waamuzi wa soka waomba kupumzika. Anakwambia Kasongo bosi mpya bodi ya ligi. Kumradhi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Twende katika gazeti la Mtanzania, wanasema wanasayansi Urusi wanaamini Marekani imetengeneza virusi vya corona. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hii habari. Wanakwambia Guardiola amtaka Messi kubaki Barcelona. Unaona, ukurasa wa 23 inapatikana hiyo habari. Wanakwambia Makamba Kinana wana jambo. Anakwambia kuna taarifa kwamba viongozi hao wastaafu wamegoma kuhojiwa na kudaiwa kuwa walikuwa tayari hata ikiwezekana kuondoka ndani ya CCM. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari. Haya, wanakwambia hapa staili ya kuaga mwili wa Moi Kenya yazua mjadala. CCM yaweka kifungo cha maisha mgombea atakayekutwa na rushwa. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Dan Rose Mourinho alikuwa ananibania. Ukurasa wa 23 unaikuta hiyo habari. Wanasema Yanga shwari kwa Ruvu Shooting. Haya bana, sawa. Twende katika gazeti jingine hili hapa, Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanasema neki ya kana kuhusika na zuio la mikutano ya kisiasa. Polisi wazuia mkutano wa Mnyika kwa sababu ya ujenzi. Wanakuambia Papa Molinga anatupia tu kama kawaida. Ukurasa wa ngapi? Wa 4 unaikuta hiyo habari. Wanasema Kinana Makamba wang'oka CCM. Anakuambia mmoja asema aulizwe habari za kilimo sio siasa. Anakuambia jinsi diwani wa CCM alivyonaswa na rushwa. Umeona? Sawa sawa, kama unavyoona hapo katika habari picha ya kikatuni. Makamba, Kinana pamoja na Membe hawa hapo. Umeona? Wanakuambia siasa za Lissu zito tishio. Wasema yaliyopita si ndwele, ataka wasonge mbele. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia aja juu Muna Love kolewa. Huyu ni Emmanuel Mbasha. Wanasema pa Ausenze akoleza moto kiti cha Vendablock. Anakwambia hapa tena Papa Molinga anatupia tu TFF yawapigia magoti wadau. Twende katika gazeti hili hapa la Mzalendo. Mzalendo anakuambia Mpogolo awapa kibarua wenye viti CCM na Morogoro. Anakuambia wagombea vyama wagombea nyama ya fisi mithili ya fedha. Anakuambia hapa mchakato Nyerere kuitwa mwenye heri sasa wa Iva. Anakuambia mwenye heri ni jina la heshima analopewa Mkristo wa kanisa Katoliki kuhusu sifa ya utakatifu alionao katika maisha yake ya duniani. Ukurasa wa 3 wanakuambia bado mchakato unaendelea kwa taratibu mbalimbali za kanisa zinazofuatwa, upo katika hatua nzuri, unaendelea na haujasimamishwa. Padi huyo, Padi Kitima anatamka hilo. Wanakuambia Mangula anawacharukia wanaojipitishia majimboni. Anakuambia kibano cha TAKUKURU cha tua kwa kampuni mkataba tata. Wafanyakazi wake wanaotuhumiwa kuhusika wanatarajiwa kuhojiwa.
Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia TFF yashtukia waamuzi wa ligi 7 wajengua yakili kudaiwa. Haya, pia wanakuambia Yanga raha tupu huko Jangwani. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ya leo Jumapili tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2020. Asante, tukutane kesho.